Tubadilisha sisi, ilikuwa BASATA ni rafiki yetu. Yaani kuna mambo ambayo hata hawajatuuliza sisi unajikuta tunaenda kuwaambia bwana, mpango wetu wa mwaka huu ni huu na huu. Kwa hiyo alikuwa karibu na sisi sana sana sana. Tunafahamu kwa mfano miaka ya nyuma ambapo tasnia ya Miss Tanzania ilikumbwa na changamoto, lakini kwangu mimi binafsi nilivyochukua umiliki wa mashindano 2018 alinitrust sana. Yaani kuna vitu ambavyo BASATA hata walikuwa haviulizi, ambapo huko nyuma walikuwa wanaviuliza na kuvisimamia, lakini unakuta kwangu alijenga uaminifu wa hali ya juu sana na ilifanya kazi yangu ikuwa rahisi sana. Kwa mfano kuna sheria mpya ambayo ilikuwa inasema kwamba zawadi ya mshindi inatakiwa ikabidhiwe BASATA siku 14. Mimi sijawahi kuuliza toka 2018 na ni kitu ambacho tulikuwa tunakitekeleza. Kwa hiyo ilitufanya kazi yetu imekuwa rahisi, na mtu akikujengea uaminifu na wewe mwenyewe unafanya kazi kwa uaminifu kwa sababu unajua unaaminiwa. Kwa hiyo tumesikia hapa sio kwa sisi tu, alikuwa hivyo kwa kila mtu. Kwa hiyo alimfanya kila mtu ajisikie very special. Kwa kweli sisi da ni pigo kubwa sana sana sana. Tunaomba tu serikali watakayemteua mwingine at least ajaribu kuenenda zile nyenendo ambazo yeye Mheshimiwa Mngereza alikuwa nazo za kujenga urafiki na wasanii, za kujenga sio kukwamisha, kulenga kukuza sanaa, kwa sababu kiukweli sanaa inahitajika na ndio maana ina kitengo chake. Kwa hiyo tunaomba watupatie mtu mwingine ambaye kwa kweli hawezi kujaza pengo, kwa sababu kila mtu ni unique, lakini aweze kujenga ile misingi ya kujenga urafiki na wasanii, kujenga urafiki na sanaa na kuwa na kipaji hicho ambacho Mheshimiwa Mngereza marehemu ambayo tunamwaga leo, Mungu amrehemu. Kwa hiyo kwetu sisi ni pigo kubwa sana yani. Yeah.
Ndio. Kwa kweli kama madam ambavyo alishaongea, ni pigo kubwa kwetu, hasa sisi vijana ambao tulikuwa ndo tunanyanyuka kumfahamu. Naweza nikasema ni ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya sanaa, urembo, kwenye kila kitu. Kwa ni pigo kubwa ambalo tumelipata sisi kama Miss Tanzania, sisi kama wenye sanaa hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kumwenzi kwa mema yake ambayo ameyafanya, lakini pia tuendelee kushirikiana vizuri na BASATA. Tunaomba atakayeteuliwa anende kama alivyotuongoza marehemu.